Tuseme kwa siku hatujawahi kufanya makusanyo, tunafanya makusanyo baada ya tenki kuisha la maji ndio tunakusanya pesa.
Tenki likiisha mnakusanya kiasi gani?
Tuna shilingi 140,000, saa zingine pale linashuka kidogo.
Leta mic.
Yaani tatizo hamna taarifa sahihi. Nasema nataka makadirio.
Tenki likiisha unakusanya shilingi ngapi?
Tenki likiisha zima tunakusanya 140,000. Sasa
140,000 kwa mwezi anaisha matenki mangapi?
Kwa mwezi ni kufuatana na msimu jinsi
Ujibu swali tu, matenki mangapi?
Tunauza matenki matatu au mawili.
Fanya mawili tu mheshimiwa.
Ndio maana nikasema hata tukisema mawili, Tuoneni tu kwa hesabu ndogo tu. Matenki mawili ni 280,000, si ndio? 280,000 hapo ndio amemaliza. Mwaka una miezi mingapi? 12. Kwa hiyo 280,000 mara 12 unapata kiasi gani? 3,300,000. 3,300,000 mara 6 unapata ngapi? Milioni 20. Sasa hapa wanakwambia wana shilingi 500,000. Hiyo ya maneno. Kwa hiyo utakuja kuona hapa tuna udhaifu. Mheshimiwa, nikuombe sana kaka yangu, umeniomba nije kukusaidia kwa dhamana ambayo nimepewa. Hii kamati nimeifunja rasmi, haina uwezo. Kwa hiyo mtakaa, mtatafuta kamati nzuri ambayo itasimamia ili kuleta maslahi kwa wananchi hawa ili waweze kuunganishwa maji majumbani. La pili, natoa taarifa kwa kamati zote za maji nchini. Lazima wasimamie fedha za miradi ya maji. Hatuwezi kukubali kuona fedha za miradi ya maji zinachezewa chezewa. Tutasimama na yoyote ambaye atakayetaka kufuja fedha za miradi ya maji. Tupo makini na serikali inaendelea kufanya mageuzi makubwa katika miradi yetu ya maji na kamati za maji ili kuhakikisha miradi yetu inakuwa endelevu na Watanzania waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Maelekezo ambayo tumeyatoa hapa Mwalamba, la kwanza, ndani ya wiki 2 vituo ambavyo havitoi maji vitatu vipatikane maji. La pili, wananchi sasa wanahitaji kuunganishiwa maji majumbani. Fursa hiyo itolewe haraka ili wakaunganishiwe maji majumbani kwa gharama.
Hawa watu lazima watoe hesabu, kama hawana kamata. Hatuwezi kuwa wapole hivyo. Kuna watu wanaopiga hesabu. Mwizi wa pesa ya serikali anaambiwa tu tumevunja kamati, wote anakuishamba. Haiwezekani. Kama hizo hela amezila, tutauza ploti. Lazima washughulikiwe Mheshimiwa DC. Hawa ni wezi kama wezi wengine. Norodahoba watu kwa. Maana hakuna ubunge wa kubembelezana sasa hivi tunafanya kazi. Waziri amepiga hesabu. Iwe amepatia au amekosea, wewe una vyombo, shughulika. Wakionekana wezi, ukiwafunga hawa, Mheshimiwa DC, huu mradi utaleta hela na tutawekea na watu wengine maji.
Sijamwona OCD. Niombe hii kamati kupitia viongozi hawa ifanyiwe uchunguzi wa kina, tuone kuna nini kwenye makusanyo na matumizi ya fedha ya mradi huu wa maji tangu walipokabidhiwa. Mwenyekiti, katibu na mweka hazina wao. Uchunguzi wa kina ufanyike, tujue nini walikusanya, wametumia wapi na kipa wapi, ndani ya muda mfupi tu. Ni watu wadogo hawa.
Haya, pande.